Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Ningeenda na Attohoula Yao. Namba tatu ningekwenda na Lomalisa. Katikati ningekwenda na Jobu pamoja na Baka. Ningekwenda na viungo wawili wa chini, Mudathir pamoja na Aucho. Pembeni kulia ningeenda na Max. Katikati kama namba 10 ningeenda na Pacome Zouzoua.
Zouzoua.
Namba 11 ningeenda na Azizi. Alafu kwenye eneo la ushambuliaji wa kati ningeenda na Konkoni.
Okay. Sawa.
Philip Konkoni.
Binde.
Anwar Binde.
Mm.
Kosi la Anwar Binde hilo hapo, hebu tulisikilize.
Yeah, mimi Diarra no doubt.
Golini.
Yes, lakini pembeni ningeenda na Yao. Kulia naenda na Kibabage. Kushoto. Yes, yeah, kulia Kibabage ndio.
Kibabage. Huku Yao Yao, huku Kibabage.
Katikati Jobu na Baka. Sababu Mwamnyeto hayupo. Jobu na Baka, alafu juu yao Aucho na Mudathiri. Yes, alafu juu yao zaidi namweka Azizi. Sawa, pembeni kulia atatokea, kushoto anatokea Maxi Nzengeli.
Nzengeli.
Kulia anamweka Moloko.
Jezi Dokapel Moloko.
Yes, kwa sababu najua wawili wata interchange tu, nani Maxi na nani na Azizi wata interchange tu, alafu juu yao kabisa namuweka Musonda.
Kennedy Musonda.
Yes, asimame pale.
Okay, maswali yatafuata baadaye. Job.
Unajua kinachonifanya nitabasamu ni kwamba
Unahisi kikosi chako kinaweza kikajirudia?
no, sio tu kujirudia. Of course hamwezi kwenda nje yao waliotajwa hapo. Umeelewa? Lakini umeona vikosi vya waliotangulia wamepishana kwenye eneo la beki wa kushoto, si ndio?
Na kulia.
Wamepishana kwenye eneo la winga ya kulia na striker, sio? Maeneo matatu tu ndo wamepishana, kwingine kote kunaenda sawa. Lakini licha ya hayo mabadiliko ya hayo maeneo matatu, kuna mashabiki wa Yanga ambao watakuwa nakaa huko wanasikiliza, naona vyovyote sawa, kikianza iko sawa, kikianza kile sawa. Unajua wako katika hiyo level ya kwamba kuna stage ambayo timu yenu ikifika unaona hata alichopanga wewe pia sawa, kinaweza kucheza, unaelewa? Alafu kuna ile stage ambayo kikipangwa kikosi utasikia huyu chizi nini, mbona fulani hajamweka? Sijui unaelewa eh? Mbona fulani hajakaa? Huyu ana akili kweli, mbona huyu na huyu kaweka nje?
Yeah.
Umeona eh? Lakini sasa hizi huko watu Yanga watakuwa nasema hata iko sio mbaya, kinaweza kacheza. Yaani wako fresh kwamba mawazo yake, lakini mimi ningeweka hivi tu kidogo, lakini sio ule ubishani. Kuna ile mko kwenye hali fulani unasikia yani lazima utangulize huyu chizi nini? Mbona fulani hajamweka? Huyu ana akili kweli huyu?
Yaani inakuwaje Konkoni anaingia yani?
Yani huyu anaingiaje kwenye kikosi? Au huyu anapangaje hiyo timu? Umeelewa?
Yani inakuwaje hapo?
Lakini huko wenyewe wako akicheza Pacome sawa, akicheza nani sawa.
Haya.
Yani wako hivyo.
Yaani mashabiki wa Yanga sasa hivi.
Sasa Jobu, mwaga kikosi chako sasa.
Job, twende twende twende.
Diarra, Attohoula Yao, Lomalisa, Baka na Jobu, Aucho. Hapo najiuliza na Aucho na Shua. Okay.
Anashua boy.
Aucho na Shua. Alafu Azizi upande mmoja, upande mwingine Maxi.
Nzengeli.
Katikati yao Mudathir.
Muda.
Yeah. Juu na mweka Mzize.
Mzize. Tofauti ya kikosi cha huyu alimweka Musonda. Wewe umemweka Musonda benchini, wewe ukampandisha Mzize.
Huwa alimweka Musonda, Konkon, Mzize.
Huyu kamweka nani?
Konkon.
Konkoni.
Konkoni juu.
Konkoni.
Ila pembeni
Skudu hayupo. Skudu hayupo.
Unajua kwa nini hayupo?
Sijui, hebu tuambie.
So far.
Fitness yake inatia mashaka.
Achana na mambo ya fitness si nini. So far. Skudu bado hajaonyesha alichoonyesha wenzake.
Skudu Makudubela.
Yeah. Yaani bado hajashawishi watu kiuchezaji. Sio kama naeleweka nikisema hivyo.
Na sisemi kwamba nikisema hajashawishi watu kiuchezaji sio kwamba hajui, ila ameathiriwa na majeraha kiasi kwamba playing time yake imekuwa ni ndogo. Umeelewa? Yaani muda wake aliocheza umekuwa ni mdogo kutokana na majeraha ambayo ameyapata.
Ameyapata.
Kwa hiyo hawa wenzake waliotajwa hapa tayari kuna step wamepiga mbele yake. Kwa mfano kama saizi Azizi tayari ana goal contribution ya 3, si ndio? Maxi kadhalika. Pacome naye mwenyewe pia tayari ana goal contribution. Yeye unavyomzungumzia sasa hivi Skudu ana dakika 6 tu za kiushindani tangu amejiunga Yanga. Zile dakika game za kiushindani amecheza kwa dakika 6 tu kwenye ule mchezo wa kwanza dhidi ya Azam wa Ngao ya Hisani, si ndio?
Amesajiliwa Simba, nikiwa na maana kwamba wachezaji wa Simba wanafahamika na wanajulikana vizuri mbele yao.
Nafikiri tunapozungumzia makutano yao ya kwanza ambayo walikutana katika kipindi cha Simba Day, ni katika kipindi ambacho kwa kiasi kikubwa sana vile ndo vikosi ambavyo tulikuwa tunaamini kwamba vinakwenda kuwakilisha hizo timu husika katika mashindano ya msimu unaofuata kwa kiasi kikubwa. Yaani kwamba ninachojaribu kukusudia ni kwamba kwa namna yoyote ambayo Power Dynamo watakuwa wamebadilika kuelekea kwenye mchezo huu, kwa namna yoyote ambayo watakuwa wamejiboresha, kama Simba watakuwa wamejiboresha vizuri na wao na kulingana na kile ambacho tulikiona siku ambayo walikutana, kwa sababu mimi naamini quality tu ya Simba siku zile ilitosha kuweza kuwazidi nguvu Power. Kwa hiyo naamini kwamba kama watajiandaa vizuri na tukiwa tunaamini kwamba vile ndio vikosi ambavyo kila mmoja alivitambulisha na tunaamini kwamba vinakwenda kuleta ushindani katika michezo hii miwili ambayo wanakutana, basi nafikiri kwa mtazamo wangu Simba wanapaswa kuwa na uwezo wa kukabiliana na chochote ambacho Power watakuwa wamekiongeza katika mchezo wao, kwa sababu ukweli uliopo ni kwamba Power wao kwa nafasi yao wameimprove, kuna namna ambavyo wamejiboresha zaidi na wana mwamko, kwa sababu wanaamini kwamba kuna kitu ambacho wanaweza wakakileta cha tofauti mezani. Kwa hiyo nikiwa naamini kwamba kuna kitu tofauti ambacho wanakileta na nikiwa naamini vile vile kwamba Simba watakuwa wamejiandaa na wao vizuri vile vile na wakiwa na quality ambayo mimi naamini ilitosha tu mara ya mwisho kuwafanya wao wakafanya vizuri, basi pengine kunaweza kuwa kuna mwafaka mzuri zaidi wa wao kufanya kile ambacho wanakitaka.
Inawezekana akawa na ups and down, lakini tayari ndo ambaye mwenye namba mpaka sasa.
Yeah.
Tokea amekaa golini, mchezaji gani mwingine amekaa golini?
Hakuna.
Inawezekana kukawa na option mpya, lakini bado mimi naona Ali Salim akiendelea kukaa golini.
Okay.
Twende beki mbili.
Beki mbili Kapombe, Zimbwe namba 3, namba 4 Che Malone, lakini yes 5, kama Baka yuko fit, mimi naenda na Baka.
Kondo.
Yeah, Inonga yuko fit.
Inawezekana alipata majeruhi akakosa mechi kadhaa, lakini mchezaji mwenye experience ya kutosha na naamini mazoezi akawa anaweza kumrudisha na akarudi moja kwa moja kwenda kuingia na kucheza.
Yes.
Lakini pale katikati nitaenda na Mzamiru, mmoja mchezaji ambaye namkubali sana Tanzania.
Sawa.
Yes, lakini Ngoma pia nitaenda naye. Baada ya hapo Chama, Onana, Ntibazonkiza na striker langu ni Baleke. Baleke.
Jean Baleke the Congoman.
Jean Baleke, huyu ndo striker wangu mimi. Tanzania ndo striker wangu.
Aya, Hatim.
Bwana, ngoja tuamalize.
Tutakufikia Job.
Nitampa Mkai swali dogo sana.
Job tulia. Julia, tulia kwa sababu tuna
Tamu hapo eh?
Nafikiri huu ndo muda wa kutumia uwekezaji uliofanya. Kwa hiyo mimi nitakwenda na Ayubu.
Golini.
Nafikiri huu ndo muda sahihi wa kumuona kwa sababu nafikiri hicho ndio kitu kikubwa kilichomleta. Kulikuwa kumefanyika ongezeko la kina Hussein Abeli. Kwa hiyo huyu kaletwa hasa kwa ajili ya kuja kuonyesha ukubwa wake katika michuano kama hii ambayo yeye ana uzoefu pia mkubwa kuliko toka. Kwa hiyo nitaanza na Ayubu. Namba 2 nitakwenda na Kapombe, namba 3 nitakwenda na Mohamed Hussein. Katikati nitakwenda na Che Malone pamoja na Inonga. Kwenye kiungo cha chini nitakwenda na Mzamiru pamoja na Ngoma. Alafu upande wa kulia kule nitaenda na Kibu, upande wa kushoto nitaenda na Onana. Alafu namba 10 nitaenda na Chama, mbele nitaenda na Baleke.
Jean Baleke. Haya, kosi lako Job. Usicheke.
Mwarabu golini.
Ayub Blanka.
Ayub anaanza golini.
Of course umesajiliwa kwa moment kama hizi.
Yeah.
Kwa hiyo kama hutoweza kupata nafasi hapa au kuwa na umuhimu wa kusajiliwa.
Hatutaona.
Kwa Hiyo Mwarabu golini tumpe hiyo, japokuwa inaweza kaonekana kama vile ni ukatili kwa Ali Salim ambaye ameshika vizuri mikoba katika kipindi cha hivi katikati. Lakini sometimes it's not only about kile ambacho umekifanya katika wakati huo. Sometimes objectives za taasisi zina matter. Umeelewa? Hii ni objective ya taasisi kwamba waliangalia na wakaona wanahitaji mtu mwingine mkubwa kwa ajili ya hatua kama hizi. Kwa hiyo hiyo itakuwa imeingia kutokana na objective ya taasisi.
Yeah.
Sio tu kwa mambo mengine, lakini ni objective ya taasisi, kwa sababu hiyo ndo, kumbuka, hiyo ndo sababu ambayo imefanya hatukumweka au hatukumuinclude Skudu kwenye kikosi cha Yanga, lakini same reason inakuja kumuinclude Ayubu Legrane kwenye kikosi cha Simba. Nani kamuona Ayubu akicheza Simba? Hajacheza hata dakika moja ya mchezo, sio? Lakini kwenye mchezo muhimu wa kiushindani bado anapewa nafasi ya kufanyaje? Ya kuanza. Umeelewa? Kwa sometimes vice versa is true.
Yeah.
Kwa hapa tumetumia vice versa is true. Kwa Ayubu atakaa pale kutokana na objective ya taasisi. Alafu namba 2 na 3 inafahamika. Sioni mtu wa kureplace unless kama kuna majeruhi.
Sawa.
4 na 5 inafahamika. Yaani labda kama kuna majeruhi. Umeelewa? Yaani ukuta wao unafahamika.
Yeah.
Alafu juu yao pale Fabrice Ngoma na Mzamiru.